Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini mara nyingi sana kwenye mahusiano mengi kunakuwa na magomvi, kashikashi tofauti na vitu kama hivyo, na mara nyingine vinatokea wakati hujui sababu, lakini unajiona mnagombana, mnakwaro. Viko vitu natamani ni share na wewe na nitavizungumza katika topic mbili tofauti, na leo nataka nikusaidie mambo ambayo kila mwanamke hana budi kuyafahamu au anapaswa kuyafahamu kuhusu mwanaume. Na nazungumza mwanamke ambaye yuko kwenye mahusiano, whether bado hajawa kwenye committed relationship, ndoa, au yuko kwenye ndoa. Mambo haya ukiyafahamu yatakusaidia kuboresha mahusiano yako wewe unayerelate na yule mwanaume. Jambo la kwanza ni vizuri kabisa kufahamu kwa namna mwanaume alivyoumbwa. Anapenda kuona, ana kiu ya kuona mwanamke mnyenyekevu, a submissive woman. Na mara nyingi utagundua kwamba vitabu vingi vimeeleza familia au ndoa au mahusiano ambaye na mwanamke ambaye sio submissive, mwanamke ambaye sio mnyenyekevu. Kumbuka sizungumzi obedience, nazungumza unyenyekevu, kwa sababu obedience ni kufanya kile ambacho unaambiwa. Submission ni kuadmit na kukubali kwamba huyu mwanaume ndio kiongozi wa familia. Wengi ambao wamekosa hiyo wana madhara mengi sana, including wanaume wanaoishi nao kuwa wana cheat sana, wanakuwa wabishi sana, wanakuwa critical, wanakuwa mara nyingine wakatili, lakini mara nyingine wanakuwa na inferiority complex. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa mnyenyekevu kama unataka ego ya mwanaume unaishi naye isiwe inaleta shida kwako. Lakini jambo la pili ambalo ni vizuri kulifahamu ni kwamba kwa namna ambavyo mwanaume ametengenezwa na Mungu, ana kile kitu kinaitwa ego, ana ile masculinity, ana ile hali ya kujitambua kama mwanaume. Anapenda mwanamke mwenye kuhudumu au mwenye kuhudumia, mwenye ile kutoa service. Na utakuja kugundua mwanaume kwa jinsi ambavyo brain yake ipo, ikiona matendo yoyote ya service anatafsiri kwamba anapendwa. Akiona matendo yoyote ya service, anahudumiwa, yeye anaona anapendwa. Ndio maana kuna baadhi ya makabila na nchi mwanaume anaitwa master, Anaitwa master kwa maana hiyo kuna service anapokea. Mwanamke anamuita mume my master, my lord, kwa sababu kuna vitu ambavyo yuko chini yake na ana serve. Sababu bahati mbaya tunakuza kizazi kikubwa cha wakina mama au wanawake ambao wanataka kuassume role yao kama mama au kama mke, lakini hawataki kusave. Bahati mbaya mwanamume au bahati nzuri mwanaume ametengenezwa, anaona kiu ya kuona mwanamke anayemserve, anayemhudumia. Na familia zote ambazo mwanamke amekuwa akiplay part ya service, mwanaume anakuwa hakurupuki, anashikika, anakuwa handled kwa sababu anatunzwa na anakuwa served. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu kwa kila mwanamke kulifahamu kuhusu mwanaume ni kwamba kila mwanaume anatamani kuwa appreciated, anatamani kukubaliwa na nafasi yake kuonekana. Nafahamu kabisa kwamba jinsia ya kike inapenda kuwa appreciation, lakini wa kike wanapenda appreciation kwa jinsi alivyo. Kwa mfano, kapendeza umwambie, kapika vizuri uappreciate. Lakini mwanaume si kwamba amependeza amepika vizuri, lakini unapenda appreciation au kukubalika au kuonekana, una acknowledge vitu viwili: nafasi yake anayoplay katika maisha yako, lakini vile vile vitu alivyovifanya. Kwa mfano, unaweza ukachukua for granted tu uwezo wa mume wako kuhangaika na kupigana na kulipa ada, ukafikiri kwamba kila mwanaume yuko hivyo. Naomba nikwambie kuna wanaume wengine hawako, wanavaa vizuri, wanalala nyumbani vizuri, lakini hawako responsible. Kwa kama wako ni responsible, appreciate that. Wako wengine wanakaa na wanaume lakini hawajaweza kuwapa watoto, wako wameweza kukupa mtoto, appreciate that. Wako wengine ambao wanakaa lakini wanaume hawalali nyumbani, wana wanawake wengi, lakini wakwako wanakuja nyumbani, wanalala nyumbani, appreciate that. Viko vitu vingine wanawake wanakosea, wanaona ni vidogo, lakini vina maana sana kama ukiappreciate kwa mwanaume wako. Ufahamu kabisa kwamba wao pia wana hisia na wanatamani kupata appreciation. Jambo la nne, mambo ambayo mwanamke hanapaswa kuyafahamu kuhusu mwanaume ni kwamba mwanaume anaongozwa zaidi na kiu ya tendo la ndoa. Kumbuka nazungumza kiu, sizungumzi uwezo. Kitaalam mwanamke ndio mwenye uwezo wa tendo la ndoa, anaweza kustahimili muda mrefu kuliko mwanaume. Mwanaume yeye ana kiu, whether ameridhisha hajaridhisha mwingine, lakini kiu iko pale pale. Atataka sasa, atataka kesho, atataka kesho kutwa, atataka hata matatu kwa siku, ana kiu. Na ni vizuri ufahamu kwamba Ile sanduku la intimacy, mwanaume awe na intimate, linafunguliwa na tendo la ndoa, wakati tofauti na kwa mwanamke linafunguliwa na intimacy. Sasa ni vizuri ufahamu ili usije wakati anasumbua na kukubugudhi mara kwa mara ukasema ana jini, ukasema ana pepo, ukasema ana jini mahaba, ana matatizo huyu, anahitaji kuombewa. La hasha, mwanaume priority yake kubwa iko kwenye tendo la ndoa. Ufahamu ili iweze isije kukusumbua kitu kama hicho. Lakini jambo la tano ni kwamba ni vizuri ufahamu kwamba kila mwanaume kwenye ubongo wake lawama, gubu, Kiingereza tunaita nagging, maneno machachu, maneno yenye figisu figisu huwa yana shutdown, yanafunga ubongo wa mwanaume. Kwa utajikuta wanawake wengi wenye kuongea sana, wenye nagging, wanaume wao wanashindwa kutii na kufanya mambo yale ambayo wake zao wanapenda. Utakuta wanaendelea na tabia zile zile zinazoumiza wake zao. Kwa nini? Kwa sababu hakuna learning. Haiwezekani kuwepo learning kwa sababu ubongo unakuwa umefunga wakati mwanamke anaongea sana. Ndio maana kuna negativity kubwa sana kwa wanawake ambao wanagubu au wanaongea sana kwa waume zao. Na mwisho kabisa, ni vizuri kila mwanamke afahamu kwamba kwa kila mwanaume, mwanaume hapokei orders, mwanaume anapokea proposals, mwanaume hapokei maelekezo, mwanaume anapokea mapendekezo. Kwa utakuja kugundua mahusiano mengi ambayo mwanamke ni dominant au ni kama mtawala au ana personality ya kitawala, na anataka kutoa maelezo, anataka vitu vifanyike anavyotaka yeye, mambo yaende anavyotaka yeye. Utakuta ana experience shida sana, na shida mojawapo kwa mwanaume ni inferiority complex kwenye mazingira kama hayo. Kwa ni vizuri uwe una suggest, ni vizuri uwe una propose ili maamuzi mfanye kwa pamoja, au yeye ashiriki zaidi kama kiongozi wa familia kufanya maamuzi. Lakini ukipeleka orders na matakwa yako na kuyapush yafanyike, lazima utakutana na upinzani mkubwa sana kwa mwanaume. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Dr. Chris Mauki.